Akiwa ziarani wilaya Mkuranga, Waziri Lukuvi amechukua maamuzi hayo baada ya kujiridhisha na maelezo yaliyotolewa na mkuu wa idara ya ardhi wa halmashauri ya Mkuranga.
Ni kutokana na shamba hilo kutoendeleza ipasavyo na hivyo baadhi ya sehemu kugeuka kuwa pori na kuhatarisha usalama wa wakazi wa maeneo jirani. Wananchi hao pia walidai kuwa kampuni ya Soap and Allied Industries Limited walimilikishwa eneo kubwa zaidi walilopewa na kijiji.
Hati yangu inachosema ni agricultural and pastoral use. Kwa hiyo upande wa pastoral use tulikuwa naingiza mifugo na huko huwezi kuotesha chochote.
Kwanza hii shamba lote mpaka sasa liko mikononi mwa serikali lote, kwa sababu hati yenyewe tunayo sisi na ilishafutwa. Wewe huna hati, wewe una hati sasa hivi?
Sina.
Kwa hiyo lazima uwe mpole na hamna mtu wa kupokea rushwa sasa. Sasa utasikiliza sisi serikali tunasema nini. Kwa hekari 750 tutarudisha. Mapendekezo ya Musa na yakubali. Tutairudisha ili iweze kupangwa na kupimwa, na si shamba. Watajenga wananchi wa vijiji vile kwa ustaarabu katika viwanja vilivyopangwa maeneo yale.
Aidha, Waziri Lukuvi ametoa onyo kali kwa wananchi wanaovamia maeneo kisha kujimilikisha ardhi kinyume na sheria, kwani mwenye mamlaka ya ardhi ni serikali.
Ni marufuku kwa wananchi kuvamia maeneo. Marufuku kabisa. Si hapa tu, Tanzania nzima. Hutakiwi kuvamia ndani ya vijiji. Ardhi kwa sheria namba 5 ya mwaka 99 imekasimiwa kwa serikali ya kijiji. Kaombe ndani ya miji, maeneo yaliyotangazwa miji kama hapa imekasimiwa kwa mkurugenzi. Kaombe. Ukivamia tunakunyang'anya, hatukulipi fidia. Na hapa mtu yoyote kuanzia leo akivamia, hata akijenga nyumba ya ghorofa, tunavunja, hatumlipi fidia.
Hatua ya Waziri Lukuvi kufanya ziara Mkuranga kwa ajili ya kutii agizo la Rais kumtaka waziri kusikiliza kero za wananchi wilayani humo. Mariam Songoro, Azam News, Mkuranga, Pwani.